Through hard work and determination.
Tukiachana na masuala ya elimu, tuangazie masuala ya afya. Mamlaka ya afya ya jamii SHA inakabiliwa na changamoto katika utekelezaji wake, huku serikali ikitangaza mipango ya kuwarejeshea pesa wagonjwa waliolipia huduma za afya kutoka mifukoni mwao wakati wa kipindi cha mpito. Kamati pia imeundwa kushughulikia fedha ambazo hazijalipwa, huku zaidi ya Wakenya milioni 12 wakiwa wamesajiliwa tayari.
Wagonjwa waliolazimika kuingia mifukoni mwao kulipa huduma za afya wakati wa kipindi cha mpito cha mamlaka ya afya ya jamii watalipwa pesa zao. Uamuzi huu unakuja wiki moja huku mamlaka ya SHA ikiendelea kukumbwa na changamoto na kukosolewa vikali. Mpango huu wa kurejesha pesa unalenga kushughulikia wasiwasi uliojitokeza wakati wa utekelezaji wa huduma hii.
All patients who have paid out of pocket, reach out to us and we will do the same for them. All the patients who have paid out of pocket.
Kufuatia changamoto za utekelezaji zinazokabili SHA, wizara imeunda kamati itakayochunguza njia za kukusanya fedha ambazo hazijalipwa kwa shirika.
We are going to fast track as a government payments of the pending bills. And to help us do that, we have formed a committee under my leadership, which will then quickly move and clear any pending bills so that we are able to support them. This is going to be sustainable for them in their service delivery.
Zaidi ya watu milioni 12 tayari wamejisajili au wamejiunga moja kwa moja na mamlaka ya afya ya jamii, yani SHA. Kutokana na maendeleo haya, katibu mkuu wa COTU Francis Atwoli amewahimiza Wakenya kuunga mkono na kukabili mpango wa SHA.
Na imetengenezwa kwa njia mpya ya kwamba pesa zisipotee kama vile zilivyokuwa zinapotea katika NHIF. Ndio kwa sababu wakaleta SHA, Social Health Authority, na tumeuliza kila mtu ajiandikishe.
Atwoli alizungumza haya wakati wa hafla ya matanga Khwisero katika kaunti ya Kakamega. Ann Musungu, KTN News, Nairobi.
Tuelekee katika kaunti ya Uasin Gishu ambapo kufuatia mgomo wa wahadhiri katika chuo kikuu cha Moi palishuhudiwa uchache wa kondoo.